Sawa, mechi kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya Simba umemalizika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na wenyeji Tabora United kupoteza kwa kufungwa magoli 4-0, magoli ya Pa Omar Jobe, Kanute, lakini pia unamzungumzia mchezaji Shefondo Malone pamoja na Fred Michael ambaye kwa leo amefunga goli lake la kwanza. Umemalizika na makocha wa timu zote mbili wanazungumza. Tumsikie kocha wa kikosi cha Tabora United Goran Kopnovic ana yapi ya kusema.
Because all four goals coming after the individual mistakes, big, big mistakes. So I don't know what was the reason for that mistakes from my players. But also, okay, the last 24 hours, many, many things happen. Today I can't use the new players. Also, after the first round, I'm lose the two key players, Pauline and Banza. So this is very important for me, for my team, for my tactic was that these two players. But okay, this is the one game, big challenge was for us. Good opportunity, but we are not take that opportunity. We are must concentrate it for the next game because I think this is my opinion. We are not on the same level with Simba and Yanga, so we must looking what is our level.
How Simba was better than you?
Okay, look at Simba. Simba, it's have the experienced players. So if you give the chance for one big team, only one chance, the experienced player he scored. So after the 1-0, 2-0, very difficult come back to the game. So I think this is absolutely for me was not surprise because the experienced team like Simba, he using the everyone mistake of the opponents.
After here, what is your plan as a coach?
Man, no, man, let's go. We continue the job. What I'm explaining, this is not our level. I'm not fighting for winning the league. I'm fighting for keeping this team in Premier League. We are new team. First time that Tabora United playing the Premier League. So many players, it's young players. Look at today. I'm playing actually with a Tanzanian player. So no, nothing not happen, nothing. Let's go. The good game for us, good maybe good experience, new experience, and we must continue our job.
Anything
What fans should expect from you, from Tabora United in the next games?
But same like however, hard work, hard work, and I think we are maybe give the result because for fans only the result is important.
Lakini pia mwalimu Suleiman Matola mara baada ya kushindi, na hapa nazungumzia ni wapi ambapo alifanikiwa kupata matokeo leo ya mabao 4 dhidi ya Tabora United ambao wanaonekana kuwa bora sana katika kikosi chao, hasa wachezaji wengi wa kigeni ambao wamewasajili.
Ya kwanza naweza kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi. Nafikiri Tabora United ni miongoni mwa timu zinakuwa ngumu sana zinapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tulilijua hilo na tuliweza kulifanyia kazi. Siri kubwa ya matokeo na magoli mengi ni wapongeze wachezaji kwa kuweza kujituma na kutekeleza yale ambayo tuliwapa maelekezo na kuweza kuyafuata. Hiyo ndio siri kubwa sana ya matokeo ya leo.
Goli 4, mtu anaweza kuwa anashangaa kidogo kwa uwezo wa Tabora. Labda ni sehemu gani ambako mliwasoma weakness zao na mkaweza kuzitumia?
Ya, mimi nafikiri goli 4 anaweza kufungwa timu yoyote tu, hata kama ni Tabora ni timu bora sana naweza kusema. Kwa hiyo kufunga goli 4 sio kwamba tu timu mbovu, ni timu bora sana. Tuliweza kuangalia kwa sababu ni watu ambao wanakwenda sana na wanaacha nafasi katika maeneo ya pembeni. Na ukiangalia goli tatu tulizofunga zote zimetokea pembeni. Kwa hiyo makosa yao ndio yameweza kutupa sisi magoli na kuweza kuibuka na kushinda goli 4.
Ushindi wa leo, mechi inayofuata na Azam Mwanza, ndio salamu hizi?
Ya, naweza kusema kwamba inaweza kuwa salamu lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo tunajipanga, tunajua inaweza kuwa mechi ngumu vile vile ya Azam. Kwa hiyo tuko tayari pamoja na ugumu tupate matokeo.
Mwalimu, uwanja haukuonekana kwa rafiki sana kwa upande wenu kwenye kuchezeka.
Kabla mchezo pressure kwenu ilikuwaje kocha?
Pengine ilikuwa ngumu kiasi gani kwenu kuweza kuapply mbinu ambazo mlikuwa mmeshaziandaa?
Uzuri ni kwamba tulikuja tukijua mazingira yako wapi, kwa sababu kuna watu tushawatanguliza. Kwa hiyo tulijua mazingira yako vipi, na jana tuliangalia uwanja. Kwa hiyo tukasema lazima tucheze kutokana na uwanja unavyotaka. Hatukuanza kucheza kama mpira wetu unavyochezwa, tuliweza kucheza mipira mirefu na tuliweza kufanikiwa, na baadaye tukatulia na mpira wetu kama game yetu tunavyosema na kuibuka na kushinda magoli 4.
Maingizo mawili mapya, kila mmoja anafunga goli. Hii inaleta picha gani kama benchi la ufundi?
Ya, nafikiri ni wachezaji wapya, ndio kwanza mechi ya pili unafarijika kama mchezaji anacheza mechi mbili mgeni na anapata matokeo. Anapopata matokeo, anapofunga, anajenga confidence. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwapa nafasi na watatusaidia zaidi mbeleni.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mimi ni Kimwaga Shaaban, UFR Digital, Uyui Digital.